Hiyo ebana, Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha kuachana na mume wake ambaye anafahamika kama Rich Mitindo. Of course wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano for a long time na kila mmoja amekuwa akifahamu hivyo. Yes bana. So kupitia ukurasa wa Instagram Jacqueline Wolper ameweza kuthibitisha kuweza kuachana na Rich wa Mitindo. So nini ambacho kimeweza kuandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram? Yeye aliandika maneno ambayo of course yalikuwa yanasomeka kama hivi: Hello mashabiki zangu, marafiki zangu na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana. Na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha ya amani, juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Kwenye mabano, kwenye mabano tumeachana. Nipo kwenye process ya divorce, kwa maana ya kwamba ni talaka. Hivyo mshauri yoyote bana huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msialete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu kwa niseme sio kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana na wazazi kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano na ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa message zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo yanayokuwa huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa, muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Akiweka emoji za shukrani. So ulikuwa ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa na Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram. So mara baada ya kuweza kuandika ujumbe huo, basi comment zilikuwa ni nyingi sana. Tuenzetu tupite kwenye upande pia wa comment tuone nini ambacho kimeweza kuandikwa. So lakini anakwambia huyu anaitwa Auntie Ezekiel akaandika da, akaweka emoji za moyo kama umepasuka hivi. Lakini huyu anakwambia anaitwa Shamsa Ford akaandika Wolper, nachojua mimi bonge la mke mno, haikuwa riziki ya Mungu, sema alhamdulillah, huyu ni bonge la mke, nitaumia wakisema wasanii hawadumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke. Love you Jackie wangu. Anaitwa Jimmy Mafufu anakwambia Shamsa Ford, Shamsa mwanangu. Lakini huyu anakwambia wanaume sijui mpewe nini huko, alichokiandika is not good. Lakini anakwambia baby wangu mimi ningekuomba futa baby kwa heshima ya watoto, vitu vinaishi please. Hawa huku wanashangilia au kukupa pole, wengi wanakutia moyo mioyoni, ujue bebe anakupenda. Futa hii alafu usiongee tena, maisha yako ndani ya faida ya watoto, heshima bebe. Lakini Wolper Stylist akaja kumjibu akamwambia nasoma comments sijajibu zote, acha nikujibu sasa. Nina zaidi ya mwaka na sipo na ndoa yangu, wewe ndio unajua leo nimelinda watu wasijue, lakini sio kitu, sio tu kwa sababu ya watoto, hata na mashabiki kuhusu watoto wangu sijali. Mimi sio mama wa ovyo wala kurudiana halipo, na maamuzi sijafanya jana wala leo. Bana, kuamua kuposti nina sababu zangu za msingi, usije ukazani mimi ni mjinga au busara au hekima. Kama unanipenda heshima, maamuzi, uchaguzi wangu ni nafanya ni ninachofanya. Lakini nakwambia ndoa zina mengi, ila muhimu uwe na maelewano, mlee watoto wenu ili mpate baraka zaidi. Lakini nakwambia nyumba anabaki nayo nani? Lakini nakwambia no, umenishinda kunitafuta hata mimi hata DM. Nakwambia hiyo nyumba ni yenu kweli au yako?
Maana mtoke kwenye kupanga pamoja mjenge vizuri kama hiyo, alafu kwa muda mfupi tu mnaachana. Se pole sana dada, mpambanaji mwanaume ukishawazidi kipato wapendao vipi anatamani apende. Sasa komenti bado zinakuwa ni nyingi sana juu ya kuachana kwa Jacqueline Wolper na bana na Rich, wanaita Rich Mtindo. Lakini pia kwenye upande wake Rich naye ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kuonyesha jinsi gani baada ya kuweza kuachana nini ambacho kiliweza kuandikwa na Rich. Yeye aliandika, aliweza kuposti pia kwenye upande wake wa Instagram. So bana, tuzetu kwa Rich Mtindo kwenye hiyo post yake bana, yeye aliweka video ambayo of course ya kuongea chochote, aliandika mapenzi bana, kama emoji fulani vya pen ikiwa anaandika kwenye comment kukaa kuna vitu kama hivi. Huyu anasema machale yananicheza, hamjaachana kweli. Lakini huyu anakwambia si ndo mnapendaga wanaume wa hivyo, angaikeni nao, si naona yani hapo hajali wala nini, hawazi kuhusu kesho ya watoto wake anavyotafuna Big G kama ngoja tuvunge. Anamwambia mnaona mimi kiki, mnaona kama hii ni kiki kama mimi like hapa afu kojua lala mapema kesho siku ya kazi. Unakwambia hamjaachana nyie, ngoja niingie kazini. Unamwambia ila Lichi umejua kuniliza ndugu yangu. Unamwambia huo ni mtafuno na hisi hasira sijui kwa nini. Unamwambia shemeji asalamu alaikum. Claudia anakuambia tatizo la AI tunaeditiwa sana. Mimi nishaambiwa nimeonekana na Rihanna you say, lakini anza you say, anza you say afuji Rihanna AI kwa kuedit. Nasikia upo single Richard, nimewahi nafasi dia. Anamwambia Team Jack tupo busy kutafuta taraka, alafu unatubinulia macho like hujui chochote. Mwambie baba P Rich Mtindo msiachane kaka, laeni watoto wenu maana mama P wala pastashi kaka, hakuna mwanamke anayependa kulea watoto peke yake pasipo baba. Mwambia labda tangazo la sherehe jamani, wanaume mnatafunaje hivyo Big G? Mwambia kwani hamjui kuwa kama una hasira na uchungu ukitafuna Big G huwa inapunguza. Mwambia au mnatuchezea. Lakini huyu anakwambia dada akasema talaka is talking. Anakwambia ukirudi tafute kwa kufikia. Anakwambia finali uzeeni chezeni mkikumbuka hii comment. Huyu anakwambia pole kaka, lakini anakwambia mnatuchezea hamjaachana wala nini. Huyu anakwambia nyie mnunue keki jamani. Anakwambia ila kiki bana, nilijua tumeachana kweli. Kula maisha, umri unaruhusu baba P. Lakini huyu anakwambia ndoa za Kikristo huwa zina taraka. Naombeni kufahamu aisee, ndio maana kijana hana stress, anajisnap tu. Ng'ombe hawezi kuachana bwana, lakini nakwambia wadanganyeni hao hao kina Juma Lokole wenye mpango wa kuachana, hawatoagi taarifa. Nyie mna jambo lenu nyie. Ng'ombe sando utafune bigiji hivyo. Ng'ombe tunajua ni kiki, wanaambia kiki bana, mtaoana. Nakwambia kama ni kweli mtanichekesha walionuna, maana mwanamke saswa. Mwambia yes mama machinga wakicheka akiona hii juisi atakuwa hali gani huko machamali ya Mungu. E bana, we hebu rudi hapa, unatafuta nini huko chini kwenye comment, au ndio umbea unakubadilisha? Hizo ni comment kupitia ukurasa wake Rich baada ya kuweza kuposti mara baada ya Jacqueline Wolper kuthibitisha kuwa ameachana na Rich. So Rich naye amekuja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni nini? Dondosha comment yako alafu tutakuja tuyazungumzie. Mimi naitwa Chris JR kutokea Chris Media 24 na Mfiko wa Digital TV. Thank you.